Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu watazamaji, tumekuja kwenu nyinyi watazamaji wapendwa na kuwahabarisha kwamba tuko na kijana wetu huyu ambaye ni Mudathir, baba yake ni mgonjwa ambaye ni Sheikh Muhammad, na yuko katika maeneo ya India, na amefika India baada ya kuchangishiwa shilingi 2,800,000 kwa minajili ya kwenda kutibiwa matibabu ya figo. Lakini la kusikitisha ni kuwa alipofika katika maeneo kama yale au hospitalini kule, akaambiwa na madaktari ya kwamba figo ambazo zimeathirika ni mbili wala sio moja. Kwa hivyo ikabidi madaktari watutake tumchangishie tena shilingi 1,800,000 ndio waweze kumtibu, yani figo zote mbili hizo. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, yoyote ambaye ataguswa na jambo kama hili, basi achangie kupitia nambari ya simu ambayo itakuwa ni ya kijana wetu huyu ambaye yeye ni mtoto wa mzee wetu ambaye ndio huyo mgonjwa. Basi jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, nafikiri kama maneno ambayo mliyosikia kwa ndugu yangu Ustadh Muhammad Abu Shuraim alivyoeleza kulingamana na hali ya ndugu yetu Muhammad Mudathir, namna alivyoathirika na maradhi ambayo kwamba yaliyomsonga kwenye nafsi yake. Kwa hakika maradhi kama haya aliyokuwa nayo ndugu yetu Muhammad ni maradhi ambayo mazito kama alivyoambiwa au kama mlivyosikia kwa ndugu yetu Ustadh Muhammad Abu Shuraim, ni maradhi ambayo amemfanya kwamba figo zake mbili zote ambazo kwamba zimefeli. Na kwa hakika tumejaribu hapa Kenya kumsaidia kwa namna tuna uwezo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikashindikana, ikabidi lazima kwamba huyu ndugu yetu awe ni mwenye kupelekwa matibabu ya nje kwenda kupata matibabu ambayo kwamba ya zaidi. Lakini na kule ambapo kwamba matibabu kama haya tukaambiwa kwamba kwenda huko nje si kitu ambacho kwamba tamatezo, ikawa gharama ambayo inatakikana ni takribani ni 2,800,000. Lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kule alojaliwa, mwenye kutoa sumuni yake, mwenye kutoa shilingi yake, mwenye kutoa chake, mwenye kutoa nafsi yake, tukajipiga piga mpaka tukafika katika ile hali ambayo daktari alotuambia, tukaweza kufikisha 2,800,000 tukaweza kumsafirisha. Lakini la kusikitisha zaidi, alipokwenda katika matibabu kama hayo katika nchi za ng'ambo, ikabidi kwamba kufanyiwa ule utafiti na kufanyiwa uchunguzi na kupimwa kwa kila namna, ikapatikana kwamba figo zote mbili ambazo kwamba alikuwa zake zikimsumbua zote zimefeli. Daktari akatoa maoni na akatoa ushauri kwa wahusika wa mgonjwa kama huu kwamba lazima hizi figo mbili zitolewe zote, hakuna namna. Sasa tufanyeje? Ikabidi kwamba iangaliwe namna, kule amekwenda na ndugu yake, ikabidi na ndugu yake na apime kwamba ataweza kumsaidia namna gani ndugu yake. Ilipopimwa ikawa itaweza kumsaidia kwamba ataweza kutolewa figo moja ya huyu ndugu yake aweze kupewa yeye, aweze kupeleka maisha mbele. Lakini pamoja na yote, alhasiri ikawa gharama imezidi tena kupanda, badala ya operesheni moja sasa imekuwa operesheni mbili, kwamba yeye afanywe operesheni zitolewe zile mbovu na huyu ndugu yake afanywe operesheni aweze kutolewa figo moja kuambisha yeye. Gharama ikaja tena juu, kwamba zile 2,800,000 tulizokwenda nazo kule pamoja na gharama za chakula pamoja na gharama nyingine ikawa hazitaweza kusaidia mpaka tuongeze tena 1,800,000. Sasa tuomba wahisani yoyote ambaye atakayesikia kilipo kama hii tuweze kumsaidia ndugu yetu kama huu aweze kutubiki, aweze kuwa na nafuu na aweze kupona katika maradhi kama haya ambayo kwamba yalikuwa mazito. Na yule ambaye kwamba atakayejitolea kumsaidia ndugu yetu kama huu, hatuna la cha kumlipa isipokuwa jaza yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu naye atamlipa yule mwenye kumfanyia mwenzake wema katika matatizo aliyokuwa naye, basi naye lao litapatikana lake, basi Mwenyezi Mungu naye pia atakuwa ni mwenye kumtolea sababu au ni mwenye kusaidika. Sasa tuwaomba wahisani wote, atakaye kuiona kilipo kama hii, atakayesikia kwenye kilipo kama hii, aweze kuchangia katika uwezo ambao kwamba atakuwa nao. Mwenyezi Mungu atuambia liyunfiki dhu saati min saati, na toe mwenye ukundufu kwa ule ukundufu ambao kwamba atakuwa nao. Chochote ambacho kwamba atakachokuwa nao, la uweza kukamilisha hesabu kama hii, pia kwetu sisi ni furaha. Hatuna cha kukulipa, lakini ni kukuombea Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumsaidia ndugu yetu leo kuweza kupona na maradhi ambayo kwamba alikuwa mazito kwenye nafsi yake. Nafikiri Sina la ziada, na mtoto wake uko hapa huyu, na yeye pia vile vile tutamuomba vile achangie au atoe sauti yake, na sauti kama hii muweze kuisikia kwamba mtoto wake kama huyu alia kwa matosi kwa sababu ni babake. Leo amuona babake yuhangaika, kama unavyojua maradhi ni hasidi katika mlango, ni hasidi kwa ule mgonjwa na ni hasidi kwa wale wenye kumuuguza mgonjwa. Maana sasa watoto wanahangaika, hawana kazi, hawajitambui kwa sababu ya kutaka kumsaidia baba yao. Sasa tuomba wahisani wote, kila atakaiona kilipo kama hii, tuomba basi mtusaidie au mumsaidie mgonjwa kama huu aweze kupata matibabu ya haraka, aweze kupata shufaa. Mwenyezi Mungu azidi kumpa shufaa, na nyinyi ambao kwamba mtakaojitolea Mwenyezi Mungu atawalipa jaza yenu iko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kwa haya machache nitaipeleka spika hii kwa mtoto wake, naye pia vile vile aweze kuchangia au muisikie na sauti yake inshallah. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Mudathir Muhammad, mtoto wa mgonjwa. Na babangu mzazi tumejaribu, tumechangisha ya kutosha, alhamdulillah, tukaweza tukamsafirisha, lakini mambo yametokea huko ni zaidi, yametuingiza shida zaidi ndugu zangu. Na waomba msaada wenu kwa yoyote mwenye kusaidia, kwa sababu tumekwama huko na mzee wako huko ni mgonjwa zaidi. Tunaomba msaada wenu tumsaidie, inshallah Mungu atawazidi. Na jambo kubwa kuwaomba kwamba ni usaidizi wenu yote mtakuwa kusaidia, Mungu atamjaza heri inshallah. Assalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.